Kwingineko, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amewakashifu vikali wanasiasa ambao wanaoegemea mrengo wa serikali kwa madai kwamba uchaguzi mkuu ujao utaibwa. Akizungumza katika maeneo ya Msambweni katika kaunti ya Kwale, amesema Kenya ni nchi ya demokrasia na kwamba uchaguzi ujao utakuwa huru na wa haki. Ameendelea kusema kwamba wanasiasa wengi wameingiwa na kiwewe, akiongezea kwamba ni rekodi yao ya maendeleo ndiyo ambayo itakayotumiwa ili kuwachuja.
Fatuma, ni tolo si tolo? Sasa mimi nimesikia, mimi nimekuombea tu tabu, lakini sasa wewe haujafanya ile kitu, lakini ni sawa.
Your Excellency, mwalimu yuko hapa.
No, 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 it's okay. No, watu hata wanaongea kwa sababu wamepatwa na tumbo joto, ati sijui kuna kura itaibiwa. Hakuna kura itaibiwa katika nchi ya Kenya, kwa sababu sisi wenyewe, Rais Ruto na sisi zote, wakiwemo hao viongozi wenu, wako ofisini kwa sababu tumekuwa na tume huru ya uchaguzi na tumekuwa na demokrasia ambayo inazingatia matakwa na uamuzi wa viongozi wa wananchi. It is the people of Kenya who decide who their leaders are. The Independent Electoral and Boundaries Commission is an independent commission to ensure that the will of the people prevails. President Ruto and those of us in leadership could not have been in office if we did not have a democratic country, if we did not believe in the rule of law. Kwa sababu siku ile tulikuwa tunapigania hii serikali, serikali iliyokuweko haikuwa inatutaka, lakini kwa sababu nchi yetu ni nchi ya sheria na ile IEBC inafuatilia uamuzi wa wananchi, ndio haki ikatendeka. Kwa hivyo hata mwaka ujao uchaguzi wa nchi ya Kenya utakuwa wa huru, wa haki, wa ukweli, na hakuna mtu yeyote ako na mamlaka kuingilia uchaguzi wa Kenya. This country has come very far. Nobody has the ability, whoever they are, to interfere with the election outcome of the Republic of Kenya. And nobody can overturn the will of the people of Kenya.
Na